Nadharia juu ya ulimwengu wenye pande nyingi au nadharia juu ya multipolar ulimwenguni. Sehemu ya tatu. Muda huu ambao mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani yanaonekana kushuka, huku Ufaransa akifukuzwa Afrika, muda huo huo China na India zinaendelea kuinuka kwa ushindani. Hivyo kutakuwa na kundi kubwa la kimataifa la BRICS. Marekani kama watengeneza nguvu na kuweka uzito na usawa kwa mataifa makubwa yote juu ya kuamua katika mifumo yote ya kimataifa kwa kuzingatia ubora na upendeleo wa mamlaka, basi singetokea wala kuthubutu nguvu nyingine yoyote kubwa kuja kushindana na Marekani kutaka kumdondosha Amerika kutoka katika kilele cha mamlaka ya dunia. Sasa ni wazi kwamba mlingano wa nguvu na ushawishi kati ya Marekani na Russia umepatikana, huku kukiwa na mlingano wa nguvu ya uchumi kati ya China na Marekani. Hii ndio sababu kuu ya New World Order kwa upande wa Russia na China, ukiachana na ile ya New World Order ya shetani upande wa Marekani kama taifa kubwa duniani litakalopangia mataifa mengine yaishi vipi. Tukikumbuka wakati Rais wa China Xi Jinping amekutana na Rais Putin mjini Moscow, Rais wa China Xi Jinping alimwambia Rais Putin, alisema kwamba kuwa tayari mabadiliko yanakuja. Alichokikusudia ni mabadiliko ya kimapinduzi duniani kote, kuanzia Afrika Magharibi, Afrika ya Kati na sehemu zote muhimu ambazo Marekani ameweka mizizi ya kiutawala kuanzia Mashariki ya Kati. Na huko kote Russia imetia mguu kuanzia Saudi Arabia, Iran, Falme za Kiarabu, Syria, Iraq, Yemen, Oman hadi kufikia Amerika Kusini. Pia Russia imeweza kufika kuanzia Cuba, Mexico, Venezuela, Colombia na sehemu nyingine. Ama kuhusu Japan, Korea Kusini, Ufilipino, Vietnam na maeneo mengine ya Asia Mashariki. Russia hana wasiwasi mkubwa kwa sababu huko ana washirika wa kijeshi wanaolinda maslahi yake kama vile Korea Kaskazini na China. Hivyo chimbuko la mabadiliko ni kumdhoofisha Marekani katika maeneo hayo ili kupunguza muktadha wa kisiasa wa kijiografia ambao haujawahi kushuhudiwa tokea Amerika ianze kutawala. Ikiwa Russia ina mpango wa kumfuata Marekani katika sehemu hizo, busara maana yake nini? Busara ni kujiondoa Marekani kijeshi bila ya kutumia nguvu kutoka katika maeneo ambayo amekalia kijeshi kama vile Syria na Afrika Magharibi, au Marekani aizuie Urusi asiweze kufika, jambo ambalo haliwezekani. Hivyo kama Marekani ataondoka, inamaanisha akaondoka kwa fedheha, jambo ambalo Marekani hawalitaki. Hivyo mabadiliko yatahitaji machafuko au mapinduzi ya kijeshi au nguvu na mapigano ya kijeshi. Kwa mfano Ufaransa huko nchini Mali, Burkina Faso na Niger, na Marekani kukimbia kutoka Afghanistan, huku Urusi kwa kiasi kikubwa akiwa anafanikiwa kijiografia, kisiasa, Euro-Russia katika maeneo yenye idadi kubwa ya rasilimali na watu wengi zaidi ulimwenguni na utajiri wa asili. Na hapa kwenye utajiri tutakuja kuzungumza siku nyingine. Kwa ufupi tu, utajiri upo wa aina mbili. Moja, utajiri asili. Mbili, utajiri feki. Utajiri asilia ni ule ambao unakusanya rasilimali zote kutoka ardhini, baharini na angani. Huku utajiri feki ni ule ambao wa kutengeneza kwa mikono ya kibinadamu kama vile ndege, magari, meli na mambo mengine. Utajiri feki unategemea utajiri asili kwa 100%. Kwa suala la rasilimali, Urusi inakuwa kama mchezaji mshambuliaji anayetegemewa na dunia na kijiografia katika kiwango cha daraja la kwanza. Na hii inatupa uwezo wa kufikiria kwamba sio Urusi wala Marekani, nchi yoyote itatakiwa kukuza ukuu wake, sawa ukuu wa kijiografia, kikanda au hata kidunia. Hivyo nchi nyingine zitatakiwa kuchagua upande wowote. Hii ni kwa sababu dunia inahitaji mamlaka kuu ya kurejelea. Majenerali wa magharibi walionekana kuwa na uwezo mdogo wakati wanafunzi wao wametoka kujifunza aina mbalimbali za mapigano dhidi ya jeshi la Russia, na udhaifu huu wa jeshi la NATO ulionekana tokea wakati wa kutoa mafunzo kwa Ukraine 2015 hadi 2023. Katika operesheni ya kijeshi ya Russia, makabiliano yalionyesha kushindwa kwa NATO na majenerali wote, huku kukiwa na mapungufu kwa wanafunzi wao.
Kabla ya vita, NATO walitoa mafunzo kwa Ukraine kwa nguvu zote wakiamini watamshinda Russia vitani. Badala yake Russia walionekana kuwa bora vyema na kuchukua majimbo manne na kuendelea. Hapa mtu anaweza kujiuliza, je, kati ya Russia na Magharibi nani alianzisha vita? Jibu ni kama hivi. Magharibi waliandaa Ukraine kwa mapigano tokea muda mrefu wakitarajia ushindi na kuidhoofisha Russia, lakini bado jeshi la NATO na Ukraine limeonyesha kushindwa vitani. Marekani na Magharibi walikuja na mbinu tofauti dhidi ya jeshi la Russia, lakini tayari imeonekana kwamba NATO hawana chochote cha kuwafundisha Ukraine ili washinde vita. Badala yake wameishia kumlalamikia Putin katika majukwaa ya kimataifa kwamba Putin hafai, Putin ni gaidi. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zilitengeneza uzoefu wa kupigana, kupambana na waasi katika operesheni zao za kukabiliana na ugaidi katika ulimwengu wa tatu huko Afrika. Jambo hili lilidhoofisha sana majeshi ya NATO, huku jeshi la Urusi lilionekana kukomaa kijeshi, kwa sababu mara zote Russia ilikuwa ikipata muda wa kuwasoma maadui zake. Marekani miaka 20 iliyopita ilipigana vita nyingi dhidi ya jeshi la Saddam Hussein, Afghanistan na sehemu nyingine. Hivyo tunaweza kusema strategic za kivita zinaweza kubadilika kulingana ni vipi adui ameweza kupata data zako, na hii ndio imechochea udhaifu wa Marekani baada ya Marekani kwa muda mrefu kutengeneza uzoefu wa kupigana na magaidi. Wakati huu Marekani alikuwa amejiona yupo peke yake kama superpower, huku akiidharau Russia na China. Hivyo kwa hivi sasa Marekani amejikuta akipigana na adui ambaye amejizatiti kivita, huku akiwa amejiandaa kupigana na NATO na Marekani. Ukraine imejikuta ikilalamika kwamba ndio tunafundishwa na NATO, lakini bado hawawezi kuishinda Russia katika uwanja wa vita. Wakati huu NATO kama walimu wa Ukraine wamejikuta hawana la kusema kuhusu malalamiko ya Ukraine, huku wapiganaji wa Taliban, Somalia na magaidi ndani ya Mashariki ya Kati wameonekana wakipigana vizuri kuliko hata NATO. Taarifa ya Russia, tunajua wazungu wanavyopigana ni kwa sababu tayari tulishakutana nao huko Syria na Afrika. Lakini hata Afrika wanapigana vizuri kuliko hata wazungu. Kwa kuongezea, mafunzo ya kijeshi ya Magharibi hasa yanalenga na kujikita katika kuwalinda majeshi yao yasife mstari wa mbele, wakati jeshi la Russia lina uwezo wa kupigana bila kurudi nyuma. Faida nyingine ambayo Russia inaipata hivi sasa tokea vita vianze kati ya Russia na jeshi la Ukraine imekuwa sababu nyingine kwa pande zote mbili kupigana vita kwa muda mrefu. Ukraine pekee katika kambi ya Magharibi amepata uzoefu wa vita vikubwa vikubwa dhidi ya taifa kubwa Russia. Wakati huu majenerali wa Marekani na Britain wanaanza kulaumu hadharani kutofaulu kwa kukabiliana kwa ukweli kwamba wa Ukraine wanaweza kuwa wajinga, kwa sababu walisonga mbele kwenye sekta kadhaa za mbele na waliweza kurudishwa nyuma. Russia waliweza kumsimamisha adui kimkakati pamoja na ujasiri, ushujaa na taaluma ya jeshi la Russia. Pentagon iligundua jinsi vikosi vya jeshi la Ukraine vinaweza kuvunja ngome za ulinzi wa Russia na kusonga mbele. Taarifa inasema unahitaji tu kuwaokoa wa Ukraine kwa kuwapa makombora na drones za uchunguzi. Sio siri kuwa nchi za Magharibi zinaona Ukraine wanachukuliwa kuwa ni aina fulani ya kujitolea ambao humwaga damu yao kwa bei nafuu badala ya askari ghali wa NATO. Gazeti la Washington Post mara nyingine tena linakosoa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine likirejelea maoni ya maafisa wakuu wa Pentagon. Kwa hivyo kamanda ya Marekani inaamini kwamba wa Ukraine wanapoteza makombora mengi bila mafanikio. Usaidizi wa silaha kwa ajili ya kukera kunahitajika ziada kwa sababu vikosi vya wanajeshi vya Ukraine tayari vinaweza kutumia zaidi ya milioni 2 za 155 mm risasi ambayo karibuni kumaliza hifadhi ya Magharibi. Kwa hivyo hakuna haja kutumia makombora kwenye ngome na vizuizi vya Russia kwa sababu tofauti na kuokoa gharama ya pesa. Kwa kuongezea, maafisa wa Pentagon waliitaka Ukraine kutegemea kidogo ndege zisizo na rubani kwa uchunguzi. Mtengenezaji mkuu wa aina hii ya quadcopters ni China, na pia ni ghali kabisa na wanaishi katika hali ya upinzani mkali. Kwa hivyo maafisa wa jeshi la Marekani hawataki kutumia pesa za ziada kwa ajili ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na kuunga mkono kwa njia isiyo moja kwa moja watengenezaji wa droni za China. Kama njia mbadala, Marekani wanapendekeza kuzingatia nguvu za uchunguzi wa ardhini Ndiyo inashauriwa kuchukua nafasi ya drone ya gharama kubwa na kadhaa za bei nafuu. Tunaweza tu kuwatakia wataalam kutoka Pentagon kwamba waje na mawazo mazuri kama haya na kwamba utekelezaji wao katika jeshi uendelee haraka iwezekanavyo. Joseph Borrell, mwanadiplomasia mkuu wa AU, aliandaa kikao cha kujitafakari kwa wazungu ili kuwashawishi kwamba vikwazo dhidi ya Russia vinafanya kazi. Mwanadiplomasia mkuu huyo wa AU aliripoti juu ya kushuka kwa kasi kwa biashara kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya. Borrell alionyesha furaha na kujipongeza kwamba Russia anateseka kutokana na adhabu ya vikwazo, lakini kanuni inasema huenda anayedhurika ndiye anayepata faida. Hiki ni kipimo cha mafanikio, lakini jambo kuu ni kwamba Borrell hakufafanua ni kiasi gani cha biashara kati ya Urusi, China na India imeongezeka. Na hii ni dalili nyingine ya ubunifu kwamba wazungu ndio wanaojikaza kutokana na mateso wanayokutana nayo yaliyosababishwa na vikwazo vyao. Na hakuna hata swali moja lililojadili Borrell kwamba faida gani Ulaya inapata. Borrell pia aliamua kunyamaza kuhusu kuzorota mauzo ya nje kutoka AU hadi Uturuki, Georgia, Armenia na Kazakhstan. Haiwezekani kwamba wazungu wa kawaida watafurahishwa sana na ripoti kama hizo. Kushuka kwa uchumi katika ukanda wa Euro sio maneno matupu, bali ni tukio la kweli. Mgogoro wa bei ya nishati haupungui na uchovu kutokana na kwa mzozo wa Kiukraini unakuwa. Hivyo yote ni kama hesabu ya kimantiki kwamba AU haifai tena. Kukabiliana na Urusi kwa muda mrefu kumebadilika kuwa suala la ibada ya kidini kwa watawala wa Europa na sio njia ya kufikia malengo ya kisiasa. Diplomasia iliyowahi kuwa kielelezo leo imekuwa sio jambo muhimu kwa Ulaya. Ulaya katika uungaji wake mkono kwa Ukraine imejikuta inaachana na diplomasia na kuhamia katika hali ya kufanya matambiko ambayo ni muhimu tu kwa kuonyesha ufuasi wa dhehebu fulani. Haijalishi ni kiasi gani uchumi wa Ulaya unakabiliwa na mabadiliko, mamlaka ya AU haipo tayari kufunga masikio yao juu ya uovu wa Russia, lakini pia hupiga kelele kila kona kuhusu maendeleo ya Russia na kusonga mbele, huku Ulaya bado wakiwa na matarajio karibu na ushindi dhidi ya Urusi. Mwisho. Hii imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.